Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Kimelok kilichopo kata ya Kiutu, halmashauri ya Arusha DC, wilayani ya Arumeru mkoani Arusha. Nimekuja kuripoti taarifa kuhusiana na kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Paulo David. Kijana huyu alikuwa shughuli zake maarufu ni mpambaji, lakini siku ya Jumamosi alfajiri aliondoka nyumbani kwake, na pembeni mwa nyumba yake kuna kama kimsitu kina miti miti hivi, ambapo hapo alifanya maamuzi ya yeye kujitundika katika mti huo na kufariki dunia. Baadaye jeshi la polisi walikuja na kuondoa mwili huo. Marehemu ameacha watoto wanne, lakini wengi wanazungumza kuhusiana na tukio hili wakieleza kwamba maamuzi aliyoyachukua ni maamuzi ambayo hayastahili kwa mtu yoyote kuyachukua, kwa sababu enzi za uhai wake pia marehemu hakuzungumza na mtu yoyote kwamba alikuwa na changamoto ambayo ilikuwa inamkumba. David alikuwa ni maarufu sana katika masuala mazima ya upambaji, lakini ndio hivyo ameamua kuchukua maamuzi magumu. Leo amezikwa ama amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Siku hiyo ambayo yeye amejitundika, kesho yake Jumapili mtoto wake alikuwa anabatizwa. Hivyo licha ya kwamba alijinyonga, lakini kesho yake shughuli ilifanyika. Na leo mwinjilisti ambaye amehubiri katika ibada ya mazishi amewataka watu kutochukua maamuzi magumu ambayo wakati mwingine kuyachukua yanaleta mzigo katika jamii, lakini vile vile ile jamii ambayo imebaki inabaki yatima pamoja na wajane. Naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi.
Paulo David Lukumai alizaliwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 1984 katika kijiji cha Oligilai, wilaya ya Arumeru, mkoa wa Arusha. Elimu. Paulo David Lukumai alifanikiwa kupata elimu ya msingi kuanzia mwaka 1995 hadi alipohitimu mwaka 2001 katika shule ya msingi ya Oligilai. Ubatizo. Paulo David Lukumai alipata ubatizo wake mwaka 2002 katika kanisa la KKKT usharika wa Kiutu, mtaa wa Kimelok. Kuoa. Paulo David Lukumai alioa mwaka 2007 katika kijiji cha Kivulul au Loruvani. Watoto. Paulo David Lukumai alijaliwa kuwa na watoto wanne, wa kiume watatu na wa kike mmoja. Walio hai ni watoto watatu wa kiume. Kazi. Paulo David Lukumai enzi za uhai wake alikuwa akijishughulisha na kazi za kilimo, ufugaji na upambaji wa matukio mbalimbali. Kifo. Paulo David Lukumai alifikwa na mauti baada ya kujinyonga juu ya mti ulioko pembeni kidogo na nyumbani kwake mnamo tarehe 23 mwezi wa 12 2023 saa za alfajiri.
Kwenye fikra zako achana na habari ya Paulo sasa. Kwenye fikra zako achana na habari ya Paulo. Si unajua kabisa kuna wengine walikuja kusikiliza historia. Si umeshasikia historia? Hawajapindisha, wamenyoosha kwamba amefanyaje? Wamefanyaje? Kuna kitu kingine unakihitaji? Amejinyonga pale chini. Kama unataka baadaye na ushahidi wa mti utaonyeshwa. Kwa hebu achana sasa na habari yake. Sawa? Naomba unisikilize kwa dakika chache. Unajikuta unasikiliza sauti ya Ibilisi, unachukua kamba, unafanyaje? Unapofanya hivyo, kumbuka amri ya 5 inasemaje? Inasemaje? Ukijiondoa uhai ukafanikiwa, watu wakakimbia wakakuokoa, tunakupeleka magereza au mahakamani na unapangiwa hukumu ya kuua. Kesi ya nini? Mauaji. Na hiyo kesi inawezekana kama huo hukumu yake ni kufungwa maisha, inawezekana ukafungwa nini?
Maisha. Kumeinuka wimbi la mtu akikasirika tu, akikasirika tu, anasema anajifanyaje? Ajiua. Nataka nikuulize ndugu yangu, laiti ungeweza ukamwamsha Paulo ukamuuliza hivi ulivyojua iko ikoje, angekuambia usijaribu ujinga unaotaka kujaribu. Laiti angeinuka tu mara moja ukamwambia hebu nipe story ya jinsi ilivyo. Nataka nikwambie hata tungemwamsha angetamani hata angepita mtu saa hiyo tu baada ile kamba kudondoka akate ile kamba pale juu. Kwa sababu shetani akikufikisha kwenye 18 yake anakuacha na kuambia funga goli mwenyewe. Haendi na wewe. Funga goli wewe mwenyewe. Sasa ukishadondoka tu, si unajua sasa huo ni uhai tu. Ukishadondoka tu ndio maisha. Ndio maisha imefanyaje? Inawezekana hata na amelia uwi, lakini sauti tena hamna tena mtu akumfanyaje? Hakuna msaada tena. Shetani akikufikisha akaona kwamba tayari, anakimbia kwa Mungu, anaye kumwambia si unaona watu wako uliofanyaje? Kazi wanaofanyaje? Kama hutaki kujua kamuulize Ayubu. Anaenda anamchokonoa Ayubu. Alafu anarudi kwa Mungu, anaenda kumwomba Mungu taarifa, vipi? Nirudi. Sasa anakupeleka, ukishaingia kwenye kitanzi, anaenda kwa muumba wako. Na huyu bado ni wa kwako. Hivi ingekuta wewe ni Mungu na ungemwambiaje? Ingalikuta wewe ndio Mungu ungemwambiaje? Hilo jibu limeze wewe mwenyewe. Limeze wewe. Kuna watu wengi na miongoni mwao wako hapa wanasema heri wewe umefanya maamuzi hayo, kwa sababu unalo nalo la kwako unalotaka kulifanya. Ndugu yangu, kufa kupo, lakini usijiondoe katika ulimwengu huu. Ukijiondoa wewe mwenyewe, unatakiwa ujiulize kwanza kabla hujajiondoa. Moja, humtaki Mungu ukiwa hai. Jambo la pili, unatafuta kujiua. Sasa kama ulikuwa unajua kwamba wewe una mpango na hiyo mbingu ambayo Yesu ameenda kuandaa, kwa nini unaishi chini ya jua? Kwa nini? Alafu unatafuta kuwapa watu matatizo. Unatafuta kama ni baba kuacha watoto wakiwa wadogo, kama ni kijana kuacha mtoto wa watu wa kike akiwa mdogo, kama ni mama kumwacha kijana wa watu akiwa mdogo. Kama ulijua kwamba una maamuzi yako ya kesho, kwa nini umeoa? Kama unajua kwamba unalo la kwako moyoni, kwa nini umeolewa? Kama unajua utafanya 1 2 3, kwa nini umezaa? Unaweza ukalia ukaomboleza ukafikiri kwamba labda nikifa ndio nimefukia matatizo. Ukifa ndio matatizo yanainuka. Kwa sababu yule ambaye hakuitwa mjane anaitwa mjane. Yule ambaye hakuwa yatima anaitwa yatima. Yule mama labda hakujua kufiwa, analia naye amefiwa na mtoto. Unajiuliza, Kama ukiingia kwenye familia yenye wazee labda wenye miaka 90, miaka karibu na 100, akiugua kama hela haipo, itauzwa hata ng'ombe au chochote iliyoko mradi atibiwe. Itauzwa chochote kilichoko mradi afanyaje? Alafu unajikuta kijana mdogo, yule babu anatafutiwa uhai ufanyaje? Uendelee, yeye anatafuta uhai ufanyaje? Upotee. Kuna mtu angekuomba umwazimu uhai wako ili aendelee kufanyaje? Kuna mtu alikuwa anatamani. Unajiondoa ukisema matatizo yamenizidi. Yapi? Hivi wewe kuna matatizo kweli? Tungemuuliza mama yako aliyekubeba mtaabu aliyepata miezi 9. Yupi ndiye alikuwa na matatizo? Halali, hali, hanywi. Wenzake wanafurahi, yeye ana pozi fulani aliyokaa nayo. Wewe unafika chini ya juu unasema matatizo yapi? Ni yapi hayo? Unasema mwenye ongea tu lakini hujui. Nadaiwa. Nakosa sehemu pa kupita. Haudaiwi chochote. Inawezekana labda hata ni 10,000 tu ndio unafanyaje? Unadaiwa. Mimi nikwambia tu labda. Ukasema kuliko niendelee kuishi, heri nifanyaje? Heri nife. Hivi kuna viongozi wako hapa wa serikali. Hivi kuna mdaiwa alishaenda mahakamani akafungwa? Mahakamani bana, ukienda kama unadaiwa, unajua esiba haidaitwi. Ni kweli nafanyaje? Lakini nipeni nikafanyaje? Unalipa lini? Kwa kweli huyu jamaa anadai shilingi 10,000. Kweli mimi naweza kulipa 500 5. Na uwezo wa kulipa 500. Hawatakulazimisha kukuambia leta 1000 kila siku. Wanachoangalia ni deni lifanyaje. Hata kama ni 200 200 unaweza kutoa. Nimekubali kwamba nadaiwa na niko tayari kufanyaje? Wewe unayenidai unapaswa kuwa mvumilivu mpaka nikulipe nini? Sasa kama mahakama hii ya dunia inaweza kumfanya mtu na kumkubalia kabisa hata kulipa 100 100 kwa mtu anayedai 10,000. Hivi ukilipa 100 100 kwa mtu anayedai 10,000 analipa kama siku ngapi? Siku 100? Ni kama 100 eh? Sawa na miezi mingapi? Hivi umeshindwaje kwenda kwa Mungu wako ukamwambia kwamba hili ni zito, siliwezi, na yeye hakupi hata miezi? Anakutazama tu anakuambia, mwanangu, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu, enenda zako kwa amani. Kwa nini unatafuta kufika mahali ambapo hapana maana? Hakuna mtu aliyoko chini ya jua kwa bahati mbaya. Kila mtu aliyezaliwa na mwanamke amewekewa kusudi, na kuna alama fulani Mungu anataka uitimize. Kama ingalikuta usingewekewa kitu, ungalizaliwa tu uhai wako ukaishia pale mikononi mwa nesi. Lakini kwa sababu kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako, amekuacha huko mpaka leo. Na ni kwa nini? Kwa sababu tu akili yako imefunikwa, bado hujagundua kwamba ni nini Mungu anataka uifanye. Unahitajika usogelee kwa Mungu ili neema hii iliyofunuliwa ifunuke kwako. Neema hii ikifunuka kwako itakuonyesha unapaswa kufanya 1, 2, 3, na itakufundisha kuacha ubaya wa kila namna. Lakini kwa sababu huitaki neema, unataka dunia. Na unajua tumeambiwa kwamba neema hii inakufundisha kuishi kwa haki katika ulimwengu huu na katika dunia hii ya nini? Ya sasa.
Sasa kama huna hii neema na unatamani kuishi kwenye dunia hii, utaacha kweli kufikia hapa? Utaacha kufikia hapa? Ukija kwenye msiba unakuwa mnyenyekevu kweli, na unajiuliza sana sana, sasa kwa nini sasa amefanya hivi? Kwa nini sasa? Wewe unachowaza moyoni mwako, nimekwambia kwa nini unawaza hivyo? Si unajua mwenyewe unachokiwaza hapo? Nani amekwambia? Amefanya hivi kwa sababu neema haipo. Na kwenye Ibrania anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na ule utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Huku mkiangalia neema ya Mungu isifanyaje? Isipunguke. Neema ikipunguka, neema ikifanyaje? Ikipunguka. Neema ikifanyaje? Neema ya Mungu ikipunguka juu ya maisha yako, utafanya maamuzi magumu. Na kwako unaweza ukafikiri ni jibu la maisha yako, kumbe unaongeza matatizo juu ya nini? Ya matatizo. Narudia kusema kuna watu wanafikiri kuwatishia tishia wenzao kila siku kwamba nitakunywa sumu, nitajinyonga. Mimi nilikuwa nakuomba na kukusii, saa ukitaka kunywa sumu, ukitaka kunywa nini? Sumu, usinywe kidogo. Nakwambia ukweli, usinywe, kunywa nyingi ili ufe saa hiyo hiyo, kwa sababu ukibaki magereza inakuhusu. Na wewe ambao yule huyo anayekudanganya kila siku na kunywa sumu, anayekunywaga hasemi. Yule anayekunywa afanyaje? Kuna mwingine anainuka naje, oh, akakota lasu, lakini ululu muacheni aende mesu, lakini yule anayetaka kwenda kudumbukia hakuambii, anaondoka tu, anafanyaje? Lakini huyo anayetangaza kila siku miato nyoni ya sita, tubu uende kwa Mungu wako. Lakini kama unafikiri kwamba ni njia, usinywe kidogo. Unanisikia? Usinywe sumu kidogo. Kunywa nyingi metaa mikiorunie kikombe. Kwa sababu kuna watu wanajifanya amekaa siku nyingi hajanywa maziwa, kwa hiyo ngoja nichanganye wanipe nini? Mijoda yake kulijuta. Tunyoke tu kwamba unataka nini? Unadanganya danganya watu, unapaka sumu mdomoni, unakunywa maziwa ya watu, watu wanakutaabisha, kukutapisha na nini. Wewe unasema nataka maziwa upewe unywe. Usiwatishie watu kwamba unakunywa sumu. Si wewe ndio unataka kunywa sumu? Unaniambia ili weje? Ili nikuambie usinywe? Si ilikuwa ni maamuzi yako. Mimi akadumia takani ni wewe sumu akalao. Ungekunywa ndio uje kutuambia kwamba umekunywa. Acha kutishia watu maisha. Kumeinuka kawimbi la vijana wadogo ana akadumia kwa ngani na wayamera yenye esuma laikada. Eulula lasi lake. Si uende. Kwa natangaza. Ukiona tangazo lolote limewekwa sehemu linahitaji watu wajitokeze. Sasa nao unatangaza maana unataka usaidiwe, si useme shida yako tukusaidie. Jambo lingine, unapopata magumu na giza liko mbele yako, usifanye maamuzi kabla hujaongea na watu watatu. Ukiwakosa watatu, ongea hata na wawili. Usifanye maamuzi yeyote unayetaka kufanya kwenye maisha yako kabla hujaongea na watu watatu. Ukiwakosa watatu, ongea na wangapi? Ongea na wawili. Na unapoongea nao, waeleze ukweli wa nafsi yako. Unapoongea nao, waeleze ukweli wa nini? Ukienda kwa daktari, ukitaka kupona, mweleze daktari ukweli. Ukimficha daktari, kwa Sababu ya maumivu unayesikia sehemu fulani unayefikiri wewe haifikiki, kilio kitakuumbua. Mweleze daktari ukweli. Mweleze daktari ukweli. Huyo mtu utakayepata kuongea naye kabla hujafanya maamuzi unayotaka kufanya, mweleze ukweli. Kama umepata neema umeolewa, kama umepata neema umeoa, kabla hujafanya hicho unachotamani kufanya, anza kumweleza yule ambao uko naye karibu hapo. Mweleze. Kama ni mke, mweleze. Kama ni mume, mweleze. Lakini unaniambia mwinjilisti, namuelezaje? Labda yeye ndio chanzo cha matatizo. Sio yeye ndio chanzo, wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo cha nini? Mtu hawezi kuwa chanzo chako cha matatizo. Wewe mwenyewe ndio chanzo cha matatizo yako. Wewe mwenyewe. Wanasema kwa nini? Kama ni mke wako, kama uliweza ukaongea naye, ukamtoa kwao, ukamleta kwenu, anakuwaje chanzo cha matatizo? Kwa hiyo umelipa mahari kwa matatizo? Eh? Umezaa naye mpaka watoto 10, bado ni chanzo cha matatizo? Kwa nini awali hakuwa chanzo cha matatizo? Si unakumbuka kipindi kile, kama ni kijana, ukisikia kijana mwingine amepita kushoto kwake, unataka kumtoa yule macho. Leo anakuwaje chanzo cha matatizo? Inakuwaje leo mshinde kuelewana? Kama ni mke wako au mume wako, kabla hujafikiri kuwa chanzo cha matatizo, tafakari mlianzaje uchumba wenu. Unapotaka tu kwamba anataka kuwa chanzo, kumbuka ulikoanza, anzia pale pale. Mrejeshe, mtazame. Wanasema unamzumu, unamleta mpaka akiwa msichana, una ulivyoanza, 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 ulivyoanza. Hivi bado ni chanzo cha matatizo? Mwambia, hili nalo linawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lingine, kabla hujafanya maamuzi, mwite Mungu kama alivyokuambia kwenye Yeremia 33 mlango wa 3, niite maana nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoweza. Haya sio magumu, yale Mungu ambaye angekuonyesha ndiye alikuwa nini? Sio hayo ya maamuzi yako. Ambao mnafikiri kujiondoa maisha ni kujiondoa katika matatizo, nendeni kwa Yesu. Mwelezeni yeye, mwambie kwamba siwezi, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimalizie kwa kusema hivi, kuna watu pengine kweli wana maumivu moyoni, lakini kuna watu wanajiweka kwenye maumivu wenyewe, wanajikusanyia vitu vya watu, na mwisho akishindwa kuwajibu wale ambao wamejikusanyia vitu vyao, anatafuta njia hii ya kujitorosha. Rizika na kile kitu ulicho nacho, kile kidogo ulicho nacho rizika nacho. Acha kuingia kwenye mikopo isiyokusaidia.
Una vikundi vingi na una kazi unaofanya. Unapenda vitu vya bure. Ukipigiwa simu tunataka 500,000 tukupe 1,000,000, unataka upate. Umefanyia kazi gani? Huko kikoba kile, huko kikundi kile, yuko huko huko huko. Umekosa hata mrejesho wa kurejeshea tumboni kwako. Una vikoba vitano, unaenda kukopa 500,000, unalipa na nini? Utaacha kufika hapa kweli? Huu ni mwezi, huu mwezi tukiwa mwezi huu ni mwezi wa kumwomba Mungu neema sana kwa watu wengi walio kwenye vikoba. Sijui kama unanielewa. Na kama ukiona kwamba imefikia hapo, usikimbie huko. Wewe akija kaa pale nje waambie niko hapa basi nimekula nipigeni basi fanyaje? Nyanana nenda haraka nikaja. Migorkan. Mingorwe sumu. Tejo ata ama tade sile tia kilo bayan ata ama tade nyo. Na wewe mwambie mke wako nimekula hivyo nini? Wakija usijifiche, mwambie niko hapa nifanyaje? Watakupeleka mahakamani. Wakipeleka mahakamani unasema siku za kulipa. Usifikie hapa. Tunaelewana? Usifikie wapi? Mungu akusaidie.